Bwana,
Wanasemaje?
Sasa ndugu yangu umeweza kuniuliza swali kuhusu vijana kutoka kwenye upande uno tulioko kwenda upande mwingine.
Ndio.
Unajua kwenye hichi kipindi cha Wanasemaje hatufichi fichi, namaanisha kuwa vijana kuasi mila za wanaume na kuingilia mila ambazo sio za wanaume,
Maana zile pia si za wanawake.
Sio za wanawake pia.
Kwa manufaa ya mtazamaji, tunazungumzia vijana ambao wamekubali kulala na wanaume wenzao nyume ya kimaumbile.
Kabisa. Kabisa.
Idadi imeongezeka, inatisha sana, Inasikitisha.
Imeongezeka sana, inatisha. Siku hizi ukiona rafiki wawili wa kiume na hawana ndevu, jiulize, what is not happening?
What is not happening?
What is not happening? Na ukiona rafiki mmoja ana ndevu mwingine hana, pia jiulize what is not happening.
Happening?
Lakini ukiona wote wawili wana ndevu, jua hapo salama inapatikana.
Babu good.
Ndio.
Vitu vinatisha Na tukijaribu kuangalia, naona pia tumeanza kupoteza ile nafasi ya mtoto wa kiume katika jamii kwa sababu sijui ni malimbukizi labda ya misongo ya mawazo labda shinikizo zile ambazo jamii inazihitaji kutoka kwa wale vijana ama labda ni utandawazi ama labda ni ile hali ya kutaka kuangalia ama kujifananisha na wale ndugu zetu wa Kimarekani.
sana.
Sielewi.
Labda Maktul, mimi nikilijibu hilo tena nikilijibu kwa hisia kabisa. Moja kwa moja tuko na wadogo zetu ambao ni chini ya umri wa miaka 5, na saa nyingine mama anachona ulezi peke yake, labda anakwenda kwa kaka yake ambaye anawaita hawa wajomba. So hawa watoto saa nyingine wanafanyiwa vitu udogoni kwao penye ambavyo ni kulawitiwa, na wenyewe madaktari walichunguza, wanakwambia kuwa mtu akilawitiwa huwa zile mbegu zikiachwa pale ndani huwa zinanyong'onya. Ushanipata? So yule mtoto anakuwa labda amelawitiwa akiwa na miaka 7.
Ndio.
Lakini hakupelekwa hospitali kwenda kupigwa bomba, kwa sababu kuna hiyo story ya kupigwa bomba na kusafishwa.
Ndio.
Hakusafishwa ule mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo wakati amekuwa amefikisha miaka 9, miaka 10, bado kuna vitu vinamcheza kwenye mwili wake.
Ndio.
Na ile sio sehemu ambayo unaweza ikuna na kidole.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Ndio pale anaanza ile michezo michafu. Kwa hiyo huenda kuna wengine tunawalaumu kwa kuwa mbona wameingilia hii tabia ya kuweza kufanya haya maswala. Lakini mwisho wa siku ukigundua wamefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia wakiwa wadogo.
Kweli.
Kwa hiyo ile hali ambayo hawakusafishwa wanakuwa nayo.
Ndio.
Na kuna wale ambao wenyewe wanaambiwa ni wamezaliwa na hizo genes.
Genes.
Ushaona? Wapo wale ambao zinaweza kupunguzwa makali and all that mpaka labda wanakuwa sawa. Na kuna wale watu ambao pale nyumbani, ushaona? Kuna, unajua hizi tunalaumu, lakini ino laana kasi iko. Ndio maana utapata kuwa familia moja wakiwa wanacheza, kuna baba alikuwa anacheza mpira, utapata mtoto wake pia labda anacheza mpira.
Ndiyo.
Kuna mjomba wake mmoja anajua kucheza mpira. Ukipata mtu kwao kulikuwa na mwizi, utapata hiyo familia haikosi waizi kama watatu. Kwa hiyo huenda kwenye hiyo familia kuna baba au kuna mjomba alikuwa na hayo maswala ya kufanya haya maswala kinyume na maumbile. Kwa hiyo ile laana inavamia familia, ndio unapata kuna wengine wanakuwa na hiyo laana inaweza kuwabeba, kwa sababu hiyo tunaweza sema ni laana. Na kuna yule ambaye wanafanya kwa sababu ya pesa, kwa sababu anaona tu Maktuli mbona anavaa nguo nzuri, mbona sometimes tunamuona ananukia perfume nzuri, ukimwona Maktuli always ana shine, kuna lengo, kuna kitu gani? Wacha na mimi niigize Maktuli. Kwa hiyo kuigiza kwake yeye hawezi jituma kama vile ambavyo unajituma. Anaona kuwa kuna jamaa pahali, kuna jamaa aliuliwa hapo Ukunda, alikuwa anaitwa Kombo Chui.
Namjua.
Vijana walikuwa wanakwenda kulala nao mshikaji ili wapatiwe bodaboda, pikipiki. Ushaona? Kwa hiyo mbona mwenzangu amepewa pikipiki na sio ya loni? Wacha na mimi nikafanya ile nipewe. Kwa hiyo shinikizo pia la kifedha linawafanya vijana wetu wanatoka kwenye mfumo.
Swali ni kwako mtazamaji, wewe kama mzazi pale nyumbani, wewe kama kaka mkubwa, dada mkubwa, je, unajua tabia za ndugu yako wa kiume? Je, unajua marafiki zake? Je, unajua wale watu ambao anatembea nao, watu ambao anaenda nao labda ni zile sehemu za anasa, sehemu za sherehe, maana mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume. Je, unawatambua? Je, unajua tabia zao? Kwa sababu Babuji, ukiangalia kuna kipindi ambacho kilifika cases za watoto wadogo kuweza kutembea na vile viumbwa zile sehemu za mabaharini, maeneo yale ya Msambweni, ilikuwa ni kitu cha kawaida sana, unaona. Lakini baada ya lile suala kuvaliwa njuga na watu kuanza kulidadisi na kulizungumzia, basi yale maumbwa yalianza kupotea, na yalipoanza kupotea, wazazi wakaanza kuweka msimamo kuhakikisha kuwa watoto wao wapo katika mikono Lakini hapa tunazungumzia kijana ambaye yupo juu ya umri wa miaka 18 kwenda mbele, kijana ambaye tayari anajielewa, kijana ambaye tayari ameingia katika society, unaona, lakini anapoteza mwelekeo na anapoteza nafasi yake kama mwanaume kuingia katika masuala yake.
salama.
Katika ushauri wa haraka haraka kwa wale wazazi ambao wanaona, kwa sababu wazazi wengi siku hizi wako na msemo wao, wanasema mimi sitalea mtoto wangu kama vile ambavyo mimi nililelewa ama vile ambavyo niishi. Una usemi gani babu?
Mimi usemi wangu kwanza tu wazazi wajue kuwa maisha walioishi wao ni bora sana kuliko haya maisha ya sasa. Haya maisha sasa vijana wanasoma kwenye mitandao, ushaona. Kwa hiyo mimi kitu ambacho tu nitaweza kushauri wazazi na wale ambao labda huenda hivi karibuni wakaweza kuwa wazazi, kitu kimoja wanafaa kujua, kitu kikubwa siku zote ni kuwa karibu na mwanao. Mwanao ukimwona amenunua simu, labda ametoa shilingi 500 akapewa simu ya M-Kopa, kila shilingi 80 anazozilipa, jua mwanao anazitoa wapi. Mwanao ukimwona kila siku anaingia nyumbani na kitu kipya, labda ni kiatu au ni nguo, hakikisha unajua source ya kuweza kutoa hivyo vitu anavitoa wapi. Mwanao ukimwona na marafiki ambao huwaelewi elewi, make sure unaweza kuhakikisha kuwa unaweza kumfuatilia na kuwajua hao marafiki zake. Mwisho kabisa, hakikisha kuwa mwanao anakumbatia sana dini, kwa sababu hivi vitu vyote, lakini endapo sisi tutaacha dini, basi tofauti sisi na wanyama itakuwa ni kutembea tu.
Kinachoshangaza Babu God, Babu G, wazazi wengi wanaogopa viongozi wa dini. Kitambo walikuwa wanawaheshimu, siku hizi wanaogopa, kwa sababu wengi wanaamini kuwa wengi wao wameweza tu kujificha katika vazi la lakini kile wanachofanya ni kinyume na dini.
Miamvuli ya dini,
Sasa wazazi wengi wametoa ile imani, hawana sana imani na viongozi wa dini, ambalo ni swala tata sana.
Unajua Maktur, kukumbatia dini si lazima uende kwa kiongozi wa dini. Ushanipata? Kuna wazazi wengi ambao wamesoma na uhakika wengi ambao wanaweza kutazama hii video, hata kama umepelekwa na mzazi wako aliyekulea kuanzia labda umejua juzuu 3 au 4, anza kumkuza mwanao na ile mifumo ambayo uko nayo ya kidini. Ukishajua, kwa sababu uzuri unaambiwa elimu ni bahari. Mtoto wako unaweza kumpeleka madrasa akiwa na miaka 13, 15, hata 18. Ushaona? Lakini hakikisha pia, kwa sababu kibaya siku zote kinajulikana. Mwizi hajifichi kwa muda mrefu. Make sure kuwa unajua ni mwalimu yupi wa dini ambao hakujificha tu kwenye mwamvuli wa dini, lakini ameikumbatia dini. Ni shehe yupi?
Kuna kabla tuendelee hapo kwa shehe, kuna mpiga kamera wetu ambaye tunamuita The Hidden Gem. Yeye wazazi wake walisomea ukulima.
Invisible cameraman.
Invisible cameraman. Na siku zilizopita aliacha kamera yake na akaenda akapiga sana ukulima.
Shamba kule.
Baba Kaila.
Akaacha kazi zote za pesa.
Kazi zote za pesa.
Mjini akatafuta.
Akakimbia.
Kila mtu anajiuliza yuko wapi.
Anauliza yuko wapi?
Hatimaye alikwenda kulima vipande kwao Lunga Lunga. Namzungumzia Rich Steve pale kwenye social media, ambaye ni mpiga picha wetu, na sasa hivi amerudi baada ya kuona mvua zimegoma. Mvua zimeleta mafuriko maeneo ya Lunga Lunga.
Tunasema popote ulipo Steve, hiki ni kile kipindi cha Wanasemaje, na tunakutakia heri ya kuzaliwa ndugu yetu.
Ndio.
Mungu akubariki, Mungu akufungulie baraka zote. Nitabaki kuwa wako Maktura Ale, na hii ni ile Wanasemaje, Ikiwa naye
Ndio. Babu G, Babu Great, Babu Good.
Wale vijana wangapi?
Wawili walio na ndevu.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us.
We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.